Kuna mwanamke, there is a story. Kuna mwanamke alishikwa akafungiwa kwa makosa ya kuua bwanake. Mashtaka ilifika kotini kwamba bwanake amekufa na suspect wa kwanza ni bibi yake, ni yeye. Sasa huyu mwanamke akafungwa kwa makosa ya kuua bwanake. Mwili uliopatikana ulikuwa umechomwa, so angejulikana sura. Sura yake ilikuwa inajulikana. So mwanamke kaenda akatumia kifungo akamaliza. Wakati alienda akatumikia kifungo akamaliza kifungo chake cha miaka 17, akarudi akaja akakuta yule bwana aliyeambiwa ameua hajakufa, hakumuua, si mwenye anaambiwa alikufa. Naye mwanamke alikuwa anajua hajaua mtu. So wakati alifika huku nje akamkuta na ashakamatwa akafungwa kwa makosa ya kumuua, aliamua wacha nimuue tu kukua ile kifungo nilichofungwa si cha bure, akamuua. Kumuua the same same judge mwenye alimfunga kwa makosa ya kuwa aliua mtu na hakuwa ameua, ndiye alipatiwa ile kesi tena. Okay. Sasa nataka kujua hivi, kama wewe ungekuwa huyo judge, ungekuwa huyo judge aliyemfunga huyo mwanamke kwa makosa hakukuwa nayo, akuje tena ndiye ameua yule mtu uliyemfunga aliua, ungemfunga wewe? Wewe ungemfunga ama ungemwambia ashatumikia kifungo chake? Nataka tu nijibu hapo kwa comment. Hebu nijibu.